Hatimaye lile jambo lilokuwa likingojewa kwa muda mrefu sasa limekamilika. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimempata mwenyekiti mpya ambaye ni Tundu Antipas Lissu aliyeshinda kwa jumla ya kura 513 sawa na asilimia 51.5 dhidi ya Freeman Aikaeli Mbowe aliyepata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Ni baada ya miaka 20 ya uongozi wa Freeman Aikaeli Mbowe aliyechukua hatamu za kuwa mwenyekiti wa Chadema tangu mwaka 2008. Hata mpinzani wake katika uchaguzi huu Tundu Antipas Mughwai Lissu amekiri kukua kwa Chadema kumetokana na kazi kubwa iliyofanywa na Mbowe. Bila shaka ni jambo la kushukuru kwa wafuasi wa Chadema kwamba kamera za vyombo vya habari hazijanasa matukio ya watu wakishika vikosi katika uchaguzi huu. Kwa jinsi ushindani, malumbano na maneno yalivyokuwa mengi, hatimaye uchaguzi umekwenda vyema na Freeman Mbowe amekubali kushindwa na kumpongeza Lissu. Hiki ni kiashiria cha ukomavu wa kisiasa nchini. Kupitia Chadema, Lissu ameshika nyadhifa nyingi ikiwemo mbunge wa Singida Mashariki, mwanasheria mkuu wa chama hicho, mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, pamoja na makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa bara, na sasa ni mwenyekiti wa chama hicho. Kama ilivyo kwa ushindi wowote, kwanza ni furaha, lakini kisha ni kukabiliana na majukumu ya kiuongozi. Na swali ambalo wengi sasa wanajiuliza ni je, Lissu atailetea nini Chadema? Na pia atakabiliana vipi na changamoto zijazo na zile ambazo tayari ziko mbele yake? Akizungumza katika mkutano mkuu jana, Lissu alisema, "Nimekaa na mwenyekiti Mbowe kwa zaidi ya miaka 20. Hatujawahi kugombana, hatujawahi kukosana. Ndiyo tunatofautiana msimamo, lakini hatujawahi kugombana, na hili litaendelea baada ya leo." Lakini ndiye huyo huyo Lissu ambaye katika mahojiano yake na BBC Swahili alipoulizwa kuhusu uhusiano wake na Mbowe alisema, "Tukikutana hivi hatupigani ngumi, lakini uhusiano haupo kama mwanzo." Pia akarusha mawe kwa Mbowe kwa kusema, "Kugombea kwangu na muokoa Mbowe na msaidia mwenyekiti Mbowe kulinda urithi wake. Kuna hatari ya kutoka kuwa Mugabe mpigania uhuru na kuwa Mugabe dikteta, raisi wa maisha. Hapaswi kuondoka kwenye madaraka kwa kufukuzwa kwa sababu watu wamemchoka." Haya ni maneno ambayo aliyatoa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kauli hizi pia zilitoa ishara kuwa mambo kati ya watu hawa wawili hayakuwa sawa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa kumsaka mwenyekiti, na hivyo juhudi za makusudi za kurudisha uhusiano ulioteteleka hazina budi kufanyika kwa faida ya chama. Vile vile, Mbowe ana wafuasi wengi na bado ushawishi wake ni mkubwa ndani ya Chadema. Ana kundi kubwa la watu wanaomuunga mkono. Ndiyo maana hata katika uchaguzi huu hakupata kura sifuri. Kura alizopata ni kielelezo tosha juu ya ukubwa wa jina lake ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mbowe pia ameeleza wazi kuwa Chadema imeachwa na majeraha makubwa kutokana na namna kampeni za uchaguzi huo zilivyoendeshwa, na amemtaka Lissu na viongozi wengine wapya kuleta maridhiano.
Kwa kuzingatia hilo, Lissu kama mwenyekiti atakuwa na kazi ya kuyaleta pamoja makundi haya mawili, yani kundi lake, yani kundi la Mheshimiwa Tundu Lissu na lile lilokuwa likimuunga mkono Mheshimiwa Mbowe, na kuhakikisha Mbowe na wafuasi wake wanaendelea kutoa mchango wao wa hali na mali katika kuendesha shughuli za chama hicho. Mpasuko ndani ya chama hudhoofisha chama chochote kinachotaka wafuasi wengi wa kukipigania kura na kupata ushindi katika uchaguzi. Swali jingine, atapambana vipi na rushwa? Januari 17 mwaka huu, wakati akizungumza katika mahojiano katika mdahalo wa kisiasa, Mheshimiwa Tundu Lissu alisema, mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kupuliza filimbi kwamba kuna rushwa kwenye chaguzi zetu, yani Chadema. Tuna tatizo muda huu. Tunapozungumza kuna wajumbe wanasafirishwa, wanawekwa kwenye mahoteli, makambi, wanapewa pesa, wanalishwa na wagombea. Kuna uchaguzi wa aina hiyo unaofanywa na wagombea na wapambe wao. Hili ni tatizo ambalo wakati fulani huko nyuma lilizungumzwa pia. Mwezi Mei mwaka 2020, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU ilitangaza kuanzisha uchaguzi kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha ndani ya Chadema. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo alieleza, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, kuna matumizi mabaya ya fedha za michango ya wanachama ambayo kwa mujibu wa katiba yao wanadai imeainishwa wachangie, lakini matumizi yake ndiyo wanatilia mashaka. Kuna fedha nyingi zinatumika ndivyo sivyo, nje ya makubaliano yao. Kwa hiyo tunachunguza matumizi yasiyo sahihi ya fedha zao. Ikiwa ufisadi ama rushwa ni tatizo ambalo lipo ndani ya Chadema na lipo kwa muda mrefu, ni matarajio ya wengi kwamba hii itakuwa ni kazi nyingine kubwa ambayo Lissu inamngoja mbele yake. Uhusiano wa upinzani na serikali. Moja ya hoja ambayo Lissu ameitumia kumkosoa Mbowe ni namna alivyokuwa akiendesha siasa zake na serikali. Je, Chadema ya Lissu itakuwaje katika swala zima la uongozi? Endelea kuifuatilia Dream TV na usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi juu ya uchambuzi wa masuala ya kisiasa kwa kina. Subscribe, lakini pia andika maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni. Mimi ni Manoni Johnny.